Mpendwa mfuatiliaji wa Perfect Treatment TV, mmea huu unauona hapo mtazamaji ni mmea ambao unajulikana kwa jina la mzalia nyuma, ama kwa Kiingereza unaitwa Phyllanthus amarus. Mmea huu ni mmea ambao una sifa nyingi za kutibu maradhi mengi katika mwili wa mwanadamu. Na mmea huu sasa, katika tiba leo nitakuletea namna gani mmea huu unaweza ukamsaidia mwanamama kuweza kujifungua haraka. Katika video iliyopita huko nyuma, tuliwahi kuzungumzia namna ya kuweza kumsaidia mwanamama kujifungua haraka kwa kutumia mzizi wa mmea unaojulikana kama mnyonyo au mbalika. Tukaeleza vizuri kabisa dawa ile nayo ni ya uhakika, mtu akihitaji atumie dawa ile ili pindi anapofika hospitali tu basi njia yake inakuwa imefunguka na anaweza akajifungua kwa haraka bila shida ya aina yoyote, tofauti na wale watu ambao ukiwashika uchungu basi wanaweza kawa nao siku mbili, siku tatu, mpaka wengine wanaweza kafikisha wiki pasi na kujifungua. Lakini utakapotumia dawa ile basi itaweza kukufanya wewe uweze kujifungua kwa haraka pindi utakapokuwa muda umefika mwafaka. Sasa vile vile dawa hii ambayo unaiona hapo, huo mmea wa mzalia nyuma, vile vile mmea huu unaweza ukakusaidia katika tatizo hili kama vile ambavyo mmea wa mnyonyo ambavyo unavyoweza kufanya. Tofauti tu ni kwamba mmea huu wa mnyonyo, mmea huu wa mzalia nyuma na mmea wa mnyonyo matumizi yake yalikuwa ni tofauti. Katika mmea huu wa mzalia nyuma tunachohitaji ili kufanya kitu hicho, tunahitaji tupate majani ya mmea huu wa mzalia nyuma. Utachuma majani ya mmea huu wa mzalia nyuma, kisha utaweka katika sufuria lako, utachemsha, na baada ya kuchemsha utakuwa unakunywa. Sasa utakuwa unakunywa wakati gani? Hapa mtazamaji, unatakiwa uwe makini wakati ambao unatakiwa wewe kutumia dawa hii. Unatumia wakati gani? Unatumia kipindi ambacho wewe unakaribia kwenda kujifungua, yaani ujauzito ulishafika miezi 9 au miezi 9 kasoro, basi pale ndio wewe unaweza kaanza kuwa unatumia kunywa hii mara mbili mpaka siku ambapo uchungu utakapokushika. Kwa hiyo vizuri zaidi ni mtu anatumia pale ambapo miezi 9 inapokuwa imefika ndio anaweza akatumia. Kwa hiyo unaweza kumkuta labda akatumia wiki moja au akatumia siku 10, kwa sababu ujauzito huwa unakaa miezi 9 pamoja na wiki 2. Kwa hiyo atakapotumia dawa hii ndani ya muda huo, itafungua njia ya uzazi, lakini vile vile itasaidia pindi anapojisikia uchungu, basi asichukue muda mrefu, aende aweze kujifungua kwa urahisi kabisa. Vinginevyo labda itokee kwamba mtoto akawa ni mkubwa kupita uhalisia wa njia ambayo iliyopo, hiyo basi ndio inaweza ikampelekea yeye akafanyiwa operation. Lakini tofauti na hapo ataweza kujifungua kwa haraka na njia yake itakuwa iko vizuri kwa haraka vile vile. Kwa hiyo hii pia ni dawa miongoni mwa dawa ambazo ni nzuri kabisa za kutatua tatizo hili. Lakini pia dawa hii vile vile inasaidia kwa watu ambao wanahitaji kupata ujauzito. Dawa hii vile vile hutumika katika swala hilo, na tutazungumza huko mbele, kwa sababu unaendelea kuuchambua mmea huu taratibu taratibu, mpaka nitakapoweza kumaliza takriban maradhi 19 mpaka 20. Wewe ambaye bado haujasubscribe, basi hakikisha una subscribe na kubonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata video zetu.